Katika mazungumzo tumezungumza mengi na moja kati ya pointi umegusia kwamba Aba Team pia wana mabondia wa kike na umeona wanafanya mazoezi, na tutazungumza na moja kati ya mabondia hawa. Tunaanza na utambulisho wake. Unaitwa nani dada?
Naitwa Jacqueline Masawe. Mimi ni bondia kutoka Aba Team.
Kitu gani kimekuvuta wewe kama mtoto wa kike kuingia kwenye masumbwi?
Kitu ambacho kilinivutia ni kwamba mimi napenda sana ngumi. Kwa hiyo nikaona ni vema niingie kwenye hii timu ya kupigana.
Wadada wengi wamejielekeza zaidi kwenye urembo, kwenye vitu vingine, lakini ni mara chache kupata watoto wa kike ambao wanafanya mazoezi au wanaingia kwenye ngumi. Huogopi?
Hapana, siwezi kuogopa kwa sababu ni kitu ambacho nakipenda. Alafu ni kama ndoto yangu.
Katika mabondia wa Tanzania wa kike ambao wewe unawafahamu, ni yupi ambaye unatamani uweze kukutana naye au unatamani hata uweze kumfikia na kumpita?
Mtu ambaye natamani kuonana naye nadhani atakuwa Pendo Njau.
Pendo Njau. Kwa nini?
Yes. Kwa sababu ni mtu ambaye nilikuwa namfuatilia toka anaanza ubondia mpaka hapo alipofikia, nampenda.
Familia nyingi huwa hazipendelei watoto wao wa kike wakijihusisha na mambo ya ngumi. Vipi upande wa familia yako?
Kwa mimi hapa familia yangu haina kipingamizi kwa sababu wanapenda sana kunisikiliza na pia kujua nini ambacho napenda, ndoto yangu, kwa hiyo hawezi kunizuia kufanya kile ambacho mimi nakipenda. Wameridhia.
Okay. Familia zingine nyingi ambazo zinakataa na kupinga haya mambo, wewe unaweza ukawaambia nini wazazi ambao wana watoto wa kike ambao wanaonyesha kuvutiwa na ngumi, kufanya mazoezi, afu wanawakataza?
Cha kuwashauri familia nyingi ya Kitanzania wasiwe na ile imani haba kwamba mtoto wa kike hawezi kuwa bondia, labda hawezi kucheza ngumi, kwamba ataonekana labda ni muuni. Hapana. Kile ni kitu ambacho mtu amezaliwa ana kipaji cha kucheza ngumi au ni ndoto zake yeye kutimiza kwamba anataka kuja kuwa bondia mkubwa. Kwa hiyo cha kuwashauri kwamba wazazi, naombeni mkae na watoto wenu, kama anapenda ubondia mpeni fursa ajaribu kufanya kile ambacho yeye anakipenda.
Asante.